Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Mwanangu, karibu.
Asante baba.
Ndio.
Mwanangu anaumwa sana.
Hata mimi namuona.
Nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa. Mimi hapa mamangu sipigi gamu. Mimi hapa ni mizimu.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja niulize mimi. Utasema nini?
Sawa.
Wewe ukwao umalio mafande kwa vunjiko panki za miwengi lazima muona kwa shikamana nyanji sisi mama
Sema.
wewe mtoto wako anaumwa,
Ndio anaumwa sana baba.
lakini nimeambiwa kuwa panda kati.
Anakati. Bado sijakuelewa baba.
Sawa, kwa sababu hapa nimezungumza kipogo kama walivyoniambia, panda kati yani nguzo katikati, au baba yake ndio aliyefanya hivyo.
Baba yake? Inawezekana vipi baba yake asababishe mtoto aumwe kiasi hiki?
Ahmada mwanangu, ngoja mimi nitie ukaswali.
Bana.
Unaumwa? Unachoma?
Basi nikuchukulia dawa mara moja hapo uje umeze. Amka kwanza unywe dawa hii. Basi nikuchukulia maembe kidogo utafunaga ili mimi sipate.
Mama, mama.
Acha kunisumbua.
Nisikie nikwambie.
Unajua nasoma. Kwanza mtu gani hapo unashindwa hata kusema Bwana Yesu asifiwe? Kwani mwanangu unakuwa
Ngoja nikwambie leo nimeona maajabu hayo.
maajabu gani?
Taka kwanza Biblia chini nikuhadisie. Nimeona uchawi live live mama.
Wachawi?
Ewana na Zuhura walikuwa wanafanya uchawi. Unajua walikuwa wanafanyaje?
Nasema
Wamemzuia Beatrice kutembea, miguu haitembei na mdomo hauongei. Yaani hawezi kuongea. Alafu tena miguu yake haitembei. Kaganda kabisa, huwezi kuamini mama. Yaani nimeshangaa wale wachawi. Nakwambia Zuhura na mwenzake wachawi.
mwanangu bwana. Mbona mchezo mdogo sana huo?
Mchezo wa kichawi, mtu atembee wala aongee. Wamemgandisha.
Mwanangu, huo mchezo mimi mwenyewe nauweza.
Unaweza mama?
Nauweza mwanangu.
Kumsimamisha mtu asitembee na mdomo wake usiongee.
Unanibishia?
Unaweza?
Naweza mwanangu. Unataka nikuoneshe mchezo?
Ndio, naonyeshe.
Una uhakika? Hebu amka nikuoneshe mchezo.
Mchezo kama ule?
Yes.
Unaenda?
Amka mwanangu. Tembea.
Mimi sijui. Usilie mamangu, usilie. Usilie. Usilie mama. Mama, hapo usilie.
Babu, naomba tu nisaidie mwanangu apone.
Sawa. Ngoja niwaulize wenyewe. Mama, mwanao.
Ndio babu. Anaumwa sana babu, naomba unisaidie. Nimehangaika sana. Nimehangaika sana.
Sawa mama. Nitakupa dawa.
Ndio babu.
Kuna dawa ya kukoroga kwenye uji na kupikia kwenye ugali. Sawa. Alafu kuna dawa nyingine ya kukoga maji kisima au maji ya bahari. Anakoga asubuhi na jioni.
Sawa babu.
Yatekeleza inayokwambia.
Hamna shida babu.
Mkono wa kushoto. Hii hapa nyumbani. Jioni kwa kuwa leo mkishafika hivi unafika jioni unamkogesha, asubuhi unamkogesha. Kwa kuwa tunafanana fanana usije ukachanganya. Usije huyu mbona mzima mama? Nini kinakulia?
Bwana, si gharama yake ni shilingi ngapi?
Mimi bwana sitozi hela hapa. Sawa? Isipokuwa utakapokwenda mwenyewe nyumbani, utakapoona unafuu wa mgonjwa na nini, wewe mwenyewe utakuja.
Hata hela kidogo tu babu.
Watu kwa wenyewe.
Kaa chini kwanza. Usije mamangu, usije. Wewe bado mao mloi mwana takatengua shishi. Mngokeka goroka katika kazi za kuu.
Asante.
Hapo mkitoka mnatoka na kutambaa mamangu.
Ngoja nikuwekee hapa kwanza. Ngoja basi mimi nitie udhu niswali mara moja, sawa? Wewe endelea kutafuna maneno.
Nende chumbani? Sawa. Mama, kwani mnifanyia hivi?
Nini? Mwanangu, si mchezo tu, unapenda kudeka wewe, si mchezo. Si unasema nikuonyeshe mchezo? Nimekuonyesha mchezo wa marafiki zako wanaocheza. Lakini kwambie mwanangu, usimwambie mtu yeyote huu mchezo. Huu mchezo toka tunacheza sisi tu. Basi sawa. Ukifika kule wakikuringishia, wewe wachore tu, sawa?
Ndio mama.
Haya mwanangu, nenda ukaoge, chakula kiko mezani. Sawa mwanangu? Haya nenda mwanangu.
Aya mama.
Pole.
Aya.
Mchezo tunaweza pia.
Unaweza.
Nenda mwanangu. Nitakufundisha tu, ataweza michezo yote. Mungu nisamehe.
Karibu.
Asante Dr. Hussein.
Naam.
Samahani, mazingira haya mimi siwezi kukaa.
Ah, kidogo tu nakaa.
Hapana, mimi siwezi kabisa. Siwezi kukaa. Acha mimi nitangulie nyumbani, wewe ukimalizana hapo na marafiki zako mimi utanisalimia.
Haya bwana, basi sawa. Nakuteka basi.
Aya.
Ah, poa. Baadaye.
Shem.
Abetu na gani?
Mbona watoto kila siku na wao wanarudi nyumbani hawaendi madrasa? Vipi?
Shem. Hawa wanasoma shuleni kwao, wana kipindi cha dini. Kama Zuhura anasoma shuleni.
Sawa, ila elimu ya shule ya duniani huku ni elimu ya huku na huku, inatakiwa akirudi shule anapata muda tena kwenda madrasa. Maji anakaa tena anaambia elimu ya.
Pia mimi naona elimu ni elimu tu. Mbona Ramadhani amesoma hivyo hivyo huko shuleni kwao? Na mbona alikuwa na elimu nzuri?
Ila sidhani kama Zuhura basi sijaona anachoelewa kitu gani kwa sababu
Baba, samahani. Ongeeni huko katika vikao vyenu, mimi msiniongelee.
Wewe Zuhura.
Kwanza naye nyamaza.
Zuhura, sio jambo jema kumnyoshea mzazi wako kidole hata siku moja.
Nyamaza.
Hivi hata shuleni ndio mnapofundishwa hivi? Alisanu amiru libadani, ulimi ndiye kiongozi wa mwili. Unapolopoka lopoka hivyo inakuwaje? Lakini ulimi ndio utakaoingiza watu sana motoni. Sasa hawa wazazi wako na wajibu hivi, sio jambo jema kabisa hili. Alafu baba, jambo jingine ni kuhusu nimezungumzia elimu. Elimu ya dini mashuleni na huko majumbani. Kiukweli mimi naweza nikatetea hiyo hoja kwa sababu elimu ya dini haibagui kusomea nyumbani ama kusomea huko shuleni. Huko mashuleni sisi tunapewa elimu. Miongoni mwa elimu hata mimi pia hichi chochote kidogo ambacho nimekipata nimekipata nikiwa huko shuleni. Sasa sidhani kama kuna ubaya wa sisi kusoma elimu ya dini tukiwa huko mashuleni, kwa sababu tunapata muda mzuri wa kupumzika. Pia kipindi kinapoingia tunakuwa tunaingia muda kwa moja, kuliko huko mtaani tukija akili zinakuwa zinaanza mambo mengine. Hata kuna madrasa huko sidhani kama itakuwa kuna ugumu au kuna shida gani.
Ramadhani, ubaya upo. Kivipi baba? Kwa sababu huwezi kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Nadhani utakuwa umenielewa nadhani.
Una maana gani kusema hivi?
Namaanisha hivi. Shuleni mnasoma masomo mengi sana. Kwa hiyo huwezi kushika vyote. Sawa?
Shemeji, mimi naona wanaelewa. Tena anaelewa vizuri kama Ramadhani, anaelewa mkubwa tu.
Shemu, huyu ni Ramadhani. Zuhura anaelewa nini?
He, nimesema msiniongelee. Ongeeni huko katika vikao vyenu.
Mambo ya kusema hey, kama bata wewe.
Sawa.
Nimekwambia usimnyoshee mzazi kidole, mbona uelewi?
Nimeshamaliza.
Makelele bwana. Ah.
Sitaki.
Nitakutumbua tumbua.
Nichevue, mbona unaongea wakati unichevue?
Mama yako subhanallah. Zuhura.
Vipi mwenzetu, mbona unatabasamu?
Vipi? Mwenzetu bwana.
Mwenzetu?
Si ndugu yenu, shemeji yangu kwani kwa shemeji yenu si ndugu yenu.
Oh, pole.
Chumba changu hicho.
Jones. Mimi leo siongei neno.
Basi
Umeona ile kichwa changu kilivyo kina nywele? Kofia zote nimevua kwako. Basi, wacha tuongee vile.
Ninachoongea hapa si ndio hichi kinachotokea? Zuhura, nitakuchukulia fimbo nikutandike.
Akaka.
Baba huyu wa kuchapa.
Zuhura, nitakutandika.
Tena wewe bo mchape tu kabisa.
Anichape aone.
Zuhura.
Una matatizo gani?
Zuhura, nitaenda kutafutia fimbo nikuchape.
Kakate.
Baba huyu wa kumchapa.
Si kakate.
Yaani upo unaongea kama sasa unaongea na nani?
Nenda kakate. Nenda. Nenda. Hivi nyie, japokuwa mnaona mimi mdogo mnataka kubishana na mimi mtoto mdogo. Ah, nenda. Kama wewe mwanaume nenda.
Baba vipi? Wewe kumchapa, yaani haina haja ya kustaki staki.
Kakate.
Wewe kama unachapa unachapa tu.
Kaka. Sasa kubishana na mimi siku zote. Kakate.
Au nikusaidie mimi kupiga kutwanga mtu makofi sasa hivi hapa? Baba vipi? Umegaidi tena?
Kakate.
Unaanza kumuonea msamaha sasa.
Kwanza nyamaza na wewe.
Unajua wewe. Hey.
Nitakufanya kitu hutasahau duniani.
Kelele bwana, mbona makelele? Hebu mkalishe mwenzio hapo.
Amkalishe vipi?
Nenda kakate.
Nimekupa mkalishe.
Usije baba unataka kunipiga mimi kwaje? Nenda kakate. Mbona umesimama? Emkwenda huko.
Baba, usimuonee huruma huyo. Unajua huo huruma ndio unasababisha watoto au binti huyo anakuwa mjeuri. Wewe umesema unataka kumchapa, sasa mbona umegaidi?
Na wewe nini?
Mama, unamuona mwanao?
Zuhura, umenifanyia kitu gani?
Kwa nini nataka nikufanyie nini?
Do.
Zuhura, umenifanya nini?
Do. Yaani baba tena Zuhura umefanya nini? Yaani baba tayari ushamuonea huruma. Mimi najua hapo ushaonea huruma tayari.
Zuhura, umenifanyia nini? Mbona nimeshindwa kutembea?
Kwani wewe unataka nikufanye nini?
Zuhura, umenifanya nini?
Unataka nikufanye nini?
Hivyo Zuhura, mbona unajiamini sana? Wewe mbona unajiamini?
Nyamaza, mbona kama kuingilia ingilia?
Mungu wangu subhanallah. Mungu niepushe na mimi. Zuhura, Zuhura. Zuhura.
Nice mnyami.
Mama, mbona umenyamaza hivi?
Nifanye nini jamani? Nifanye nini?
Una kuna kitu ambacho unamfundisha huyu.
Nimechoka mimi. Kila kukicha makelele. Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndio habari.
Habari ndugu yangu, niweze kusema sio nzuri wala sio mbaya zaidi.
Naam.
Unajua bwana Habibi, Mwenyezi Mungu kweli ana neema zake pia. Nisingelikuwa kupita njia hii mimi leo wala nisingekutana na wewe.
Naam.
Unajua nilitaka nipite huko, lakini tu Mwenyezi Mungu kwa neema zake mwenyewe amenituma mja wake, mja wangu, pita njia hii, pita naona kama sunna kukutana na wewe.
Unajua Ustaz Juma, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tahala
Amesema basi pita utakutana na Habibi. Sio kukutana naye, hili ndio neno.
ni kweli bwana, nilikuwa nataka nikupe habari kuhusiana na huyu vijana wetu wakati ya wale wasichana wako wale au wasichana watatu, kuna yule mmoja yule mrefu kushinda wenzie wote yule Mishari.
Na kuna habari gani Ustaz Juma? Yupi huyu? Mishari huyu, Mishari. Naam, kuna habari gani Ustaz Juma?
Mishari leo bwana kutokea madrasa,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuja madrasa Mishari.
kuja madrasa, tatizo nini?
Katoka mama yule anasema anakwenda madrasa, la madrasa hajaja, ameenda wapi? Inakuwaje watoto wanachanganya changanya kichwa changu hawa? Kuna nini hapa?
Basi mimi nilivyoona wale vijana wako wengine nikashindwa kumuulizia Misheli, nikajua labda yuko nyumbani anaumwa.
Naam. Hapana, Misheri ametoka nyumbani. Misheri ametoka nyumbani amesema nenda madrasa. Sasa mimi tunapokutana hapa unaniambia kwamba Misheri hajafika madrasa. Allahu Akbar. Mbona msiba mkubwa namna hii? Ameenda wapi mtoto? Basi muelewelewi namna hii. Mbona changanya kichwa changu?
Bwana Habibi, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Naam.
Rais, hawa watoto wanakusumbua kweli kweli ndugu yangu.
Sana wanasumbua sana.
Kwanza, mara ya kwanza kuna yule nani yule Halima, huyu Halima mdogo yule.
Naam.
Yule Halima mdogo ana fujo sana.
Yaani siku ile nilipitisha mikwaju kweli kweli, nashangaa mikwaju yote ile bado narudia ujinga huu.
Sasa hizi huyu Michelle, umeona?
Naam.
Nilichokuwa nataka niulize, kwani wazazi wao wako wapi hawa?
Wazazi wao nilikuwa nao hapo awali, lakini kwa sasa tumetengana, kila mtu ana maisha yake. Sasa watoto wa mimi ndo nalea na kaa nao, walikuwa wanaelekea vizuri na wao wanajua, lakini sasa sijui wameingiwa na nini. Huu mtihani ustaz.
Nisikilize ndugu yangu,
Naam.
ili haya matatizo yenye kutokea ili yasiendelee, lazima ufanye kitu kimoja tu ndugu.
Naam.
Unaambiwa hivi, waite mama zao, waite warudishe nyumbani pale, waendelee kuilea familia eh?
Bwana Ustaz Juma, neno hilo nimelisikia. Basi linawezekana likafanyika au la, tafanya lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu atafanya mambo vizuri. Lakini mimi nasema kubwa zaidi dua. Hilo ndio neno. Dua ndio muhimu. Dua ndio muhimu. Unajua Ustaz Juma, mimi naumia sana kwa sababu mimi ndio imamu. Inakuwaje watoto wa Habibi wanakuwa hivi? Nasimama juu membari kutoa mawaidha natengeneza kwa watu, alafu kwangu kunaporomoka, inakuwaje?
Wewe ndugu yangu, hapa tukianza kuongea hatumalizi sasa hivi.
Basi inshallah bwana, mimi nifanye safari. Ila safari yangu mimi nimeghairisha hii.
Ila maneno kama haya tunatakiwa, kuna wakati tunapokwenda msikitini tunakuwa tunawaapa ibada.
Mimi nitayafikisha haya. Haya mimi nitayafikisha.
Sasa ndugu yangu,
Kwanza nikupe kisa kimoja. Kuna siku moja bwana tumeenda kuzika. Nikapewa nafasi ya kutoa dawa pale. Nikatoa dawa fupi tu. Bwana toa shekhe, toa dawa. Nikamwambia jamani, mimi elimu sina. Dawa nayotoa mimi ni kwamba jeneza ili nimemleta mja. Tushamzika huyu yuko chini ya ardhi. Linarudi msikitini. Sasa kila mtu arejee katika nafsi yake. Nani litamrudisha? Hili ndio neno. Kwa maana sinyorudisha msikitini, linarudi katika.
Nani atalibeba ili alipeleke msikitini?
Nani atarudi? Litarudi msikitini. Sasa je, msikitini litatoka tena kuja hapa? Nani litamleta, mimi au wewe? Hili ndio neno. Mimi nasema nimemaliza bwana.
Bwana ndugu yangu, najua mbali na kumaliza kwako bwana, unajua bwana ndugu yangu, unajua wewe ndugu yangu bwana Habibi, bwana Habibi, Habibi,
Naam. Naam. Naam, rabbeka, rabbeka.
unajua na wewe mimi nakujua wewe ni mtu mmoja maarufu sana, hata mimi Ustaz Juma
Wewe rafiki yangu. Ila niombee dua. Nitapokuwa maarufu duniani basi na akhera nikawe maarufu katika Firdaus.
ana maarufu
Hili ndio kubwa. Maana unakuwa maarufu duniani alafu akhera unakuwa maarufu katika moto. Ah, mtihani.
mtia.
Mtihani mkubwa.
Ndugu yangu nisaidie basi.
Una chochote kitu vile ukaweza kunistiri ndugu yako.
Ah, nilikuwa sijakuelewa. Sasa nimekuelewa sasa bwana. Mimi bwana wale wa madrasa nawapenda sana. Dhima kubwa wanaifanya kutufundishia watoto wetu. Kibaya zaidi, Waislamu hawajui thamani ya walimu wa madrasa. Wanapotufundishia watoto wetu kuwalipa hatuwezi. Lakini basi hata hizo 2000 za mwisho wa mwezi wapewe ili waweze kuishi na familia zao, wajue kula, wajue kuvaa kwa 2000 hizo hizo. Lakini hiyo 2000 hiyo mtihani shekhe. Wakati huo mtoto wetu, watoto wetu wanasoma katika mashule makubwa makubwa, mahada makubwa makubwa, michango kila siku, lakini mwalimu wa madrasa kumpa 1000, kumpa 2000 mtihani. Basi hata hela yake ile ya kulipa mwisho wa mwezi 2000 mtihani. Tunafeli sana katika hili Waislamu. Tunafeli katika hili Waislamu.
Sasa Habibi, nilitaka nikuambie kitu kimoja. Ukipata ule WhatsApp pale ile siku ya Ijumaa pale, ukipata tu shehe mwenzangu, unawapa darasa pale, unawakumbushia
Ili neno Jumaa ijayo nitakuja kuleta darasa zuri tu na watu watanielewa. Na Waislamu wanajua hili, ila wanafanya makusudi na dharau tu. Ndio maana walimu wetu wa madrasa wamekuwa dhalili dhalili, kanzu zao na kuta zina vilaka na nini. Tunawadhalilisha walimu hawa mtihani. Hawa ni warithi wa Mtume bwana. Nimeeleka vizuri eh? Kwanza kumpa mwalimu wa madrasa pesa ni ibada. Kwa sababu analolifanya ni ibada. Lakini yuko tayari mtu pesa akatoa katika sehemu wala sio. Lakini kumpa mwalimu wa madrasa pesa unakuwa shekhe.
Naam.
Fi sabilillah. Leo siko vizuri leo eh?
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo,